J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024.
Yes, leo ni Mei Mosi 2024. Karibu sana kwenye meza ya magazeti, tuangaze vichwa vya habari vya magazeti hapa nyumbani. Nini ambacho kimeandikwa siku hii ya leo? Lakini pointi ya msingi, subscribe YouTube channel yetu ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii, tunapatikana kwenye Instagram, Facebook, TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV, na udhamini mkubwa tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School. Meza magazeti leo ninayo magazeti matatu: gazeti Mwanasport, kata kiwa michezo na burudani, gazeti Nipashe na gazeti Habari Leo. Nitaangaza vichwa vya habari vya michezo. Habari kamili utazipata kupitia nakala husika, nikimaanisha magazeti hayo husika. Ikiwa Ligi Kuu Tanzania Bara, jana Simba Sports Club anaruhusu sare ya bao 2-2 dhidi ya Namungo akiwa ugenini, baada ya mechi ya mwisho kabla ya Namungo alicheza dhidi ya Ihefu na alipata pia sare ya 1-1, kocha mkuu akiwa Abdelhak Benchikha. Jana ndio ambapo tunaona Mwalimu Juma Mgunda anakabidhiwa timu naye anapata sare ya bao 2-2. Tunaona goli la kujifunga kwenye mitandao ya kijamii limezua mjadala mkubwa sana. Lakini pia kikubwa, Young Africans leo anashuka kwenye mchezo wa CRDB Bank Federation Cup majira ya saa 2 usiku pale katika dimba la Azam Complex Chamazi. Bila kupoteza muda, gazeti Mwanasport kata kiu ya michezo na burudani, ikiwa leo ni Mei Mosi 2024, nini ambacho kimeandikwa? Gazeti Mwanasport leo bwana limesema kwamba Master anatosha, Master anatosha, rekodi za mbeba Mgunda Simba, apewa mechi 8 za kutembeza boli kimkakati, apewa mechi 8 za kutembeza boli kimkakati. Vipi mechi ya jana nayo yahesabiwe Juma Mgunda au imekaaje? Ukurasa wa pili ndani ya gazeti Mwanasport na habari kamili kwamba wanasema kwamba Master anatosha. Master wanasema kwamba anatosha, rekodi za mbeba Mgunda Simba, apewa mechi 8 za kutembeza boli kimkakati. Habari kutoka Simba Sports Club kwamba Master wanasema Mgunda anatosha. Lakini pia upande wa Simba Sports Club nasema kwamba dili la Kibabage Yanga yashtuka, dili la Kibabage Yanga yashtuka. Kwa nini yashtuka? Na tuliona taarifa za tetesi zikiwa zinasema kwamba Nickson Kibabage amepewa mkataba miaka 3 Simba ambao wenye thamani ya shilingi milioni 300. Sasa hizo ni tetesi tu, sio taarifa ambazo kamili. Lakini Mwanasport anasema dili la Kibabage Yanga yashtuka. Kamata nakala ya gazeti Mwanasport tujipatie undani wa habari hiyo, habari ambayo inapatikana ndani ya gazeti Mwanasport. Lakini pia kuna habari inasema Aziz Ki ana tuzo zake. Aziz Ki ana tuzo zake, ukurasa wa 12 una habari kamili. Habari za kimataifa zinasema Man United apewe Tuchel, Man United apewe Tuchel. Ni habari ambayo inapatikana ndani ya gazeti Mwanasport siku ya leo. AJ usiku atamchapa Tyson Fury. AJ usiku atamchapa Tyson Fury. Ni habari ambayo inapatikana ndani ya gazeti Mwanasport siku hii ya leo. Lakini pia tunaona ratiba hapo, UEFA nusu finali Dortmund na PSG saa 4 kamili usiku leo siku ya Jumatano. Ndio habari chache ambazo zinapatikana ndani ya gazeti Mwanasport siku hii ya leo. Nipashe ikiwa Mei Mosi 2024, Nipashe linasemaje? Simba yaonywa mchakato mrithi kocha Benchikha. Simba yaonywa mchakato mrithi kocha Benchikha. Washauriwa kufanya haraka huku viongozi wakitakiwa kujitathmini kwa. Washauriwa kufanya haraka huku viongozi wakitakiwa kujitathmini kwa. Habari ambayo inaendelea ndani ya gazeti Nipashe siku hii ya leo. Tukitoka hapo, kuna habari ya Young Africans ndani ya gazeti Nipashe inasema kwamba Yanga yachafua tena hali yake ya hewa. Yanga yachafua tena faili lake huko FIFA. Yanga yachafua tena faili lake huko FIFA. Ni habari ambayo inapatikana ndani ya gazeti Nipashe. Habari picha tunaona hapo Azam FC wameanza kazi ya kusaini wachezaji, ikiwa bado dirisha la usajili halijafunguliwa, lakini inaruhusiwa, unaweza ukamsaini lakini bado hujaenda kumsajili kupitia shirikisho la mpira wa miguu na vibali vyake pia kuvipeleka katika mamlaka zote husika. Lakini Azam tayari imeanza kufanya kazi. Tunaona hapo mchezaji ambaye amesainiwa jana. Habari kamili utaipata ndani ya gazeti Nipashe siku ya leo. Habari Leo ukurasa wa nyuma, burudani na michezo, leo ikiwa Mei Mosi 2024 limeandika kwamba Pacome kuivaa Tabora United. Pacome kuivaa Tabora United. Tuliona interview ambayo amefanya kupitia Yanga TV, alizungumza vitu vingi sana Pacome akiwa amemiss mashabiki wake ambao wanaenda kumshabikia, lakini mashabiki wa Young Africans kwa ujumla ambao wanasupport team, kiufupi Yanga supporters. Lakini pia Mgunda kazi nzito Simba, Mgunda kazi nzito Simba baada ya jana kupata sare ya bao 2-2 pale katika uwanja wa Majaliwa Lindi. Lakini pia serikali yaanika Stars ya AFCON, serikali yaanika Stars ya AFCON 2027, habari ambayo inapatikana ndani ya gazeti Habari Leo siku ya leo. TID avutiwa na Snapei wa Kenya. TID avutiwa na Snapei wa Kenya, ni msanii wa muziki kutoka Bongo, avutiwa na msanii wa kike kutoka kule nchini Kenya. Kamata nakala ya gazeti Habari Leo ukurasa wa nyuma, ukurasa wa nyuma ambapo ukurasa 21 utakupa ndani, utakupa habari hiyo ya burudani zaidi. Lakini pia Leicester yarejea ligi kuu England. Leicester yarejea ligi kuu England, ukurasa 22 una habari kamili. Ni habari chache ambazo zinapatikana ndani ya gazeti Habari Leo na vichwa vya habari vichache ambavyo nimekupitisha leo katika magazeti matatu: gazeti Mwanaspoti, gazeti Nipashe na gazeti Habari Leo. Pointi ya msingi, subscribe YouTube channel yetu ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Pia tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii, tunapatikana kwenye Instagram, Facebook, TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana ambayo inapatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa msimu wa masomo mwaka huu 2024. Na interview zinafanyika pale shuleni kila siku saa 3 asubuhi ndio muda interview zinaanza, lakini kwa gharama ya shilingi 20,000 za Kitanzania. Na kwa wakazi wa Dar es Salaam form zinapatikana Msimbazi Center Ilala kwa gharama ya shilingi 20,000 za Kitanzania. Shule ina mandhari nzuri, mazingira tulivu kabisa, mabweni ya kisasa, vyumba vya madarasa ya kisasa, maabara, maktaba zote zikiwa zipo. Lakini kikubwa zaidi, wana walimu wenye weledi na ufanisi mkubwa katika ufundishaji wa masomo ya michepuo ambayo wanatoa science, biashara pamoja na sanaa, na wanamwezesha mwanafunzi kupata ufaulu mzuri, hususan wanafunzi wa kidato cha 4 wanaomaliza wote kila mwaka wanapata alama nzuri ambazo zinawawezesha kujiunga na kidato cha 5. Wanatoa pia masomo ya ziada kama kilimo biashara, somo la muziki na lugha ya Kichina. Unaweza kuwatembelea kupitia ukurasa wao wa Instagram ukajionea mambo yote hayo kupitia @SullivanProvostSchools. Watembelee kupitia website yao ya www.sullivanprovost.ac.tz.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @Sullivan Provost Schools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.